Tayari serikali imewasilisha bajeti yake kwa mwaka 2024/25. Bajeti hii yenye thamani ya shilingi trilioni 49.5 ikiwa ni nyongeza kutoka trilioni 43 ya mwaka jana, imekuja na mambo mengi. Lakini katika baadhi ya mambo tumeona mengine mazuri kama kikokotoo, tumeona pia kuna tozo mpya zimeletwa pamoja na mikakati mipya hasa kwenye kukinga nchi na majanga, kwa mfano changamoto ya upatikanaji wa dola. Huu ni mtazamo wa pili. Karibu kwenye uchambuzi wa bajeti. Mimi ni Tony Alfred K. Katika bajeti hii ya trilioni 49.3 tunaona kwamba sehemu kubwa ya mapato yatatokana na mapato ya ndani ambayo yatakuwa asilimia 70 ambayo ni trilioni 34. Lakini mapato mengine yatatokana na mikopo na misaada. Lakini pia tunaona kuna kuongezeka kwa ukubwa kwa mikopo hasa ya kibiashara ambayo itakuwa trilioni 2.9. Bajeti hii imekuja na mambo mengi, lakini baadhi ya mambo watu wengi watayapokea vyema ni hasa kwenye swala la kikokotoo. Katika bajeti hii, bajeti imeweza kuongeza kwamba kikokotoo kwa wale waliokuwa wakipokea asilimia 33 kwa sasa watapelekwa mpaka kupokea asilimia 40. Tunakumbuka kwamba kwa mara ya kwanza walikuwa wanapokea asilimia 50, lakini wakarudishwa kwamba fedha ya mkupuo ile ambayo mstaafu anapokea kwa mara moja. Kwa hiyo kwa sasa bajeti imeweka kwamba ataweza kupokea asilimia 40. Lakini pia kuna wale ambao walipandishwa kutoka asilimia 25 mpaka kupokea asilimia 33, hawa wataweza kupokea asilimia 35. Na hili litaanza kuanzia mwaka mpya wa fedha wa bajeti. Hili ni jambo ambalo watu walikuwa wakilalamikia sana. Lakini tumeweza kuona mambo mengine ambayo yamefanyika katika bajeti hii ni serikali kujihami, hasa kutokana na mambo yaliyokuwa yakitokea kwenye uchumi. Hapa tunazungumzia swala zima la dola. Kuna mikakati ambayo serikali imeweka. Mkakati wa kwanza ambao umeweka ni kwenye kusisitiza matumizi ya shilingi. Hapa ni katika kupunguza matumizi ya dola katika mzunguko. Hili ni jambo ambalo kwa mfano wale watu wa utalii walikuwa wakilipigia kelele kwamba wanatozwa baadhi ya tozo kwa dola. Hii inawafanya watafute dola kwa namna yoyote ili kuzilipa baadhi ya hizo tozo. Kwa hiyo mashirika ya umma, sekta binafsi, watu binafsi wametakiwa kwamba kutumia shilingi. Swali nyingine tumeona ni kwamba serikali imechukua hatua ya kuhakikisha kwamba Benki Kuu ya Tanzania inaweza kukusanya dhahabu ya kutosha. Na hii imefanya kwamba ukiuza dhahabu kwa Benki Kuu kwa sasa mrahaba utakuwa unachajiwa, lakini pia ile kodi ya zuio haitakuwa inachajiwa. Jambo lingine ambalo tunaliona ni kuwa serikali imeweka kwamba vile viwanda vya uchenjuaji wa dhahabu havitakuwa vinachajiwa kodi ya zuio, pamoja na kodi zingine zimeweza kuondolewa ili kufanya watu kupeleka kwenye hivyo viwanda vya uchenjuaji. Kwa hiyo haya ni baadhi ya mambo mazuri. Kuna mambo kadhaa ambayo yameletwa hasa kwenye kodi. Tunaweza kuona watu wa mitandaoni, watengeneza maudhui mitandaoni. Kwa sasa kuna kodi mbili ambazo zinaletwa. Kodi ya kwanza itakuwa inachajiwa na yule wa mitandao. Kwa mfano YouTube atatakiwa aweke kodi ya zuio, lakini pia kuna kodi nyingine ambayo yule anayetengeneza content, mtengeneza maudhui, atatakiwa atoze kodi ya asilimia 5, kodi ya zuio. Kwa hiyo tunaweza kuona kwenye sehemu ya digitali bajeti hii imeigusa, hii ikiwa ni kama mkakati wa serikali kukusanya bajeti mpya. Hili sehemu ya digitali ni sehemu ambayo watu wengi wamekuwa wakiiangalia kupata ajira, lakini na vitu kama hivyo. Kuna kodi nyingine ambayo imeletwa au tozo nyingine ambayo imeletwa katika kuhamisha au kubadilisha mali za kidigitali. Hapa tunazungumzia kwa mfano program za kidigitali. Kwa hiyo kwa wale ambao wanatoa hizo program watatakiwa kuweka asilimia 3 na katika hiyo kama kodi ya zuio ambapo serikali itaichaji na kupeleka. Kuna jambo lingine zuri ambalo limeonekana kwenye hii budget, marejesho ya VAT. Hii ni sehemu ambapo imekuwa ikichelewa sana kwa muda mrefu, imekuwa ikichelewa sana kwamba watu ambao wanaidai serikali refund, VAT refund zimekuwa zikichelewa. Kwa hiyo bajeti hii imewekwa kwamba VAT refund zitakuwa ni kwa siku 30 serikali inabidi iwe imerudisha au TRA inabidi wao wamelipa zile VAT refund. Kwa hiyo hili ni sehemu ambayo wafanyabiashara wengi wataifurahia. Kuna majibu ambayo yametolewa pia kwenye bajeti hii. Moja ya swali ambalo lilikuwa linaulizwa ni kwamba imeletwa sheria ya bima ya afya kwa wote, Na katika sheria hiyo inasema kwamba watu wasiokuwa na uwezo watalipiwa au watapewa bima bure. Vyanzo vya mapato vitakuwa ni nini? Kwa hiyo katika hii bajeti serikali imejibu, vyanzo vya mapato itakuwa ni kamari, lakini pia vyanzo vingine vya mapato itakuwa ni vileo, urembo pamoja na vinywaji baridi ambapo vitachajiwa 2%. Kwa hiyo kwenye kamari, kwenye ile stake ambayo mtu anaweka kwenye kucheza, kwenye kubet, itachajiwa 10% ambayo ndio itaenda kwenye huu mfuko kwa ajili ya kugharamikia bima ya afya. Kwa hiyo hili ni swali ambalo lilikuwa likiulizwa na vyama vya siasa na kadhalika. Serikali imependekeza pia kwenye gesi ambapo inawekwa kwenye magari kwamba ichajiwe shilingi 382 kwa ajili kama tozo ya barabara. Sasa watu wengi wamekuwa wakikimbilia kwenye gesi kwa sababu ya unafuu, na pia tumekuwa tukisisitiza kutokana na utegemezi wa mafuta watu waende kwenye gesi. Tozo hii ni kama kujifunga goli, kwa sababu watu wanaenda kwenye gesi kwa sababu ya unafuu, lakini serikali kusema kwamba 382 iende kwenye gesi ni kama kuwafukuza tena wale watu. Na pia mara nyingi kasumba ya kuongeza tozo ndivyo inapoanzia hivi. Serikali inaweza ikaangalia, badala ya kuangalia kwenye kuweka tu tozo kwamba njia rahisi, iangalie sekta ya gesi kama sekta ya muda mrefu, kwamba watu wengi wakiingia kwenye gesi inaweza ikapunguza nchi kuwa na utegemezi mkubwa wa mafuta ambayo yanagharimu fedha nyingi za kigeni. Kuna jambo la msingi kabisa kwenye bajeti hii limewekwa, hasa uwezo wa wazawa. Bajeti hii imeweka kwamba tenda zote kwa sasa hivi za malighafi, za ukandarasi zinazofika bilioni 50 ziende kwa wakandarasi wazawa. Hata kama hawana uwezo, wao ndo wataongoza hizo, lakini wakishirikiana na wengine. Sasa pendekezo la wazawa au pendekezo la wazawa kuwepo kujengewa uwezo wa ndani limekuwepo kwa muda mrefu. Toka mwaka 2011 wakati sheria ya manunuzi inakuja, pendekezo hili lilikuwepo, lakini limekuwa halitimii. Na The Chanzo tulifanya tathmini ya fedha za barabara zinazotoka TANROADS, ambapo ndo wakala mkubwa anatengeneza barabara Tanzania, kwamba zinaenda wapi. Sehemu kubwa ya zile fedha kwa miaka kuanzia 2014 mpaka 2024 Februari, sehemu kubwa ya zile fedha zilionekana kwamba zinaenda kwa wakandarasi wa Kichina. Asilimia zaidi ya 80 zinaenda kwa wakandarasi wa Kichina, na hii imekuwepo kwa miaka mingi. Kwa hiyo kama serikali ina nia ya kuwawezesha wazawa, labda ni wakati wa kuondoka kwenye maneno, maana maneno haya yamekuwepo wakati wa Rais Mkapa, yalikuwepo wakati wa Rais Kikwete, na lakini pia yalikuwepo wakati wa Rais Magufuli, na pia sasa hivi yamekuwepo. Ila ambacho kinaonekana kwenye namba ni kwamba sehemu kubwa ya fedha zinaenda bado kwenye makampuni ya nje. Kuna jambo ambalo linazungumziwa kuhusu uwezo wa wazawa. Uwezo wa wazawa unajengwa, na ukiangalia hizi kampuni nyingi zilijengewa uwezo huko kwao. Kwa hiyo kama serikali inataka kubadilisha mazingira, ni muhimu kwa sasa kuwepo na utekelezaji. Lakini kingine ambacho kimekuwa kikifanya wakandarasi wazawa washindwe kutekeleza ni kwa sababu hawalipwi kwa wakati. Wengi wamekuwa wakifilisika. Tumeona kwenye baadhi ya wakandarasi wazawa wamekuwa wakijitokeza kwamba hawalipwi kwa wakati na wamekuwa wakifilisika kabisa. Kwa hiyo ni muhimu kama serikali inataka kuwaendeleza wazawa ifanye katika ukweli, lakini pia ifanye, lakini pia ikisi inawalipa katika muda sahihi. Moja ya vitu ambavyo tumeona kwenye bajeti hii toka wakati bajeti za kisekta zinasomwa ni kwamba bajeti nyingi zimekatwa kwa kiwango kikubwa. Bajeti ya nishati, bajeti ya uchukuzi, hizi ni bajeti ambazo zimekuwa zikichukua fedha nyingi. Bajeti ya ujenzi tumeona kwa kiwango kikubwa zimeweza kupunguzwa. Bajeti ambayo iliongezeka ni bajeti ya ulinzi, hasa kutokana na mkakati wa serikali katika kufanya jeshi la kisasa, lakini pia kutokana na jeshi letu kuwepo DRC na Mozambique. Lakini jambo kubwa ambalo lilisababisha serikali kukata bajeti kwa kiwango hichi kikubwa ni kwa sababu sehemu kubwa ya bajeti imeenda kwenye kulipa mkopo. Mkopo umefika kwa mwaka huu trilioni 13 zitaenda kwenye mkopo. Na tumeweza kuona serikali imetoa taarifa yake kuhusu Mkopo ambao imekopa katika kipindi hichi toka Rais Samia aingie madarakani ni trilioni 17. Na kwa ujumla mkopo ambao Tanzania umekopa mpaka sasa hivi inadaiwa ni trilioni 93, na mpaka mwezi April trilioni 93 ambao kwa ujumla serikali inadaiwa. Kwa hiyo na ukijumlisha na kwamba serikali bado sasa hivi inaenda kwenye mikopo ya biashara imeongezeka na kufikia trilioni 2.9. Mikopo ya biashara ni mikopo ambayo ina machua haraka na ni mikopo ambayo ina riba kubwa. Hili ni jambo ambalo bado ni la kuangalia pamoja na ustahimilivu wa mkopo. Mara nyingi nchi kama Ghana ambapo ilifika mahali ikagota na ikashindwa kulipa. Mara nyingi miaka miwili kabla ilikuwa ikisifiwa kwamba ni nchi yenye uwezo wa kukopa, ni nchi inaelekea kuzuri. Lakini nchi kama na Kenya pia na wao walijikuta kwenye mkwamo kwa sababu ya mikopo kukua kwa kiwango kikubwa. Lakini pia nchi kama Ethiopia walishindwa kulipa mwaka jana baadhi ya deni lao, sio kwa sababu hawakuwa na uwezo au kwamba uchumi wao ulikuwa mbaya, ni hivyo hivyo kwamba inavyosema deni ni himilivu mpaka ambapo haliwi himilivu, na hapo ndipo hapo mambo yanakuwa yameharibika. Kwa hiyo ni muhimu kuangalia namna mikopo tunavyopata inatumikaje, lakini pia kupunguza ukopaji ambao ni kukopa kwa sababu tumepata access ya kukopa, lakini pia kuangalia namna ya kupunguza mikopo ya biashara. Haya ni mambo ya muhimu kuangalia ili kuwezesha nchi kubakia na uwezo wake. Huu ni mtazamo wa pili, na mimi ni Tony Alfred K.